Mzigo unaanza, kuna hilo gari hapo linaingia. Oni kama zote, alafu kuna mlinzi anaitwa Charlie ameenda kufungua mlango, huyo mshikaji hapo anaitwa Jason. Na huyo dada ambaye anatolewa amemshika anaitwa Bella. Sasa wakawa wamemuingiza ndani pale haraka, akamwambia kaniletee vitu vyangu, kaniletee vitu vyangu. So mshikaji akawa ameletewa vitu pale, jamaa alikuwa ni daktari. Akaanza kumwangalia, kumchekicheki mapigo ya moyo na kila kitu. Huyo mshikaji Charlie na mawenge sana. Baada ya kuwa amemweka sawa pale, akawa ametoka, amekuja hapa amepumzika. Anasema yule mwanamke ametokea wapi? Yaani nimemkuta tu barabarani, nini kimemkuta eh? Sijui nini kimetokea. So akawa anajiuliza pale mwenyewe. Kesho yake asubuhi akawa ameenda kumwangalia, amemkuta dada bado amelala. Kwa akawa ameshtua hivi, anambia vipi, endelea vizuri. Akaambia unaitwa nani? Dada amesahau kabisa jina lake. Mshikaji ikabidi ajitambulishe, naitwa Dr. Jason, nilikutana naye jana ukiwa barabarani na kwa bahati mbaya gari langu lilikuwa limekugonga, kwa hiyo nikawa nimekuleta hapa kwa ajili ya kukupa huduma ya kwanza. Unaitwa nani na unaendeleaje? Dada akasema sikumbuki chochote. Akaambia ukumbuki chochote? Eh. Akaambia basi itakuwa umepata tatizo serious sana, hebu kwanza nikuangalia. Akawa anamwangalia machoni. Akaambia lakini mbona sioni kama una shida yoyote, unajisikiaje? Unaumwa? Sehemu yote inauma? Akamwambia hapa kichwani panauma. Akamwambia okay sawa, basi saa hizi nipo busy kidogo. Huyo Chale mfanyakazi anazungumza zungumza hapa, akamwambia hivi unaweza kunyamaza? Akamwambia basi nimenyamaza bosi. Akafunga mdomo. Kwa akamwambia dada kwamba mimi leo nina kazi kidogo huko hospitali, lakini chochote kile ambacho utakihitaji basi Chale yupo atakusaidia, na nikirudi tutaenda kufanya testi zaidi kuangalia kama kuna sehemu ya ubongo wako umeathirika. Baada ya pale mshikaji akawa ameondoka zake. Baadaye Jason amerudi kutoka zake mihangaikoni hapo, amemkuta dada kidogo yupo sawa, akamwambia unaendeleaje? Naendelea vizuri. Unajua sijui nikuite nani au na jina, kwa hiyo acha nikupachike jina ambalo mimi nalijua. Akamwambia basi nikuite Bella, unaonaje? Akamwambia ni vizuri. Akaenda pale akamshika, unaendelea vizuri, unaendelea vizuri. Na baada ya pale akamwambia kuwa nipo chumbani kwangu, lakini kama utahitaji chochote basi utaniambia. Ah, sawa, hamna shida. Dada kanacheka cheka tu. Hatujui dada imekuwaje mpaka kama amepoteza kumbukumbu, huenda hiyo ajali ndio imesababisha hayo, lakini tuendelee mbele tujue mengi zaidi. Sasa mshikaji anaenda kwenye sehemu yake ambayo anaikaga pombe zake za thamani, anakuta baadhi ya chupa hazipo. Akamuita wewe mfanyakazi, akamwambia wewe umechukuaje hapa pombe bila kuniambia? Tangu lini umeanza hizi tabia? Akamwambia bosi, mimi sijachukua kabisa, itakuwa wewe mtu wako ambaye umemleta ndani. Akamwambia Chale, yule dada hanywi pombe, hanywi pombe kabisa. Yaani inakuwaje unywe pombe? Chukue pombe hapa. Akaambia bosi, sijachukua. Akaambia sawa, hamna shida. Jamaa akachukua pombe zake pale, akawa ameenda zake ndani. Amekuja hapo akawa amemwekea dada kwenye glass, na baada ya hapo akapiga cheers, alafu dada akapiga fundo moja, lakini baada ya kunywa tu kidogo akawa amekunja uso. Akamwambia vipi, haujaipenda? Akaambia unajua mimi sinywi pombe na kunywaga tu soft drink, yani juice na vitu vingine. Mimi mtoto mzuri sana. Akamwambia oh, sasa hukuniambia, acha nimwambie hapa Chale akuletee. So akapiga simu Chale, alafu akaleta juice. So dada akawa anakunywa. Baada ya kutoa ile juice pale, mshikaji akawa anamwambia dada, hivi Chale akusumbui? Akamwambia hapana, nisumbui, tupo sawa tu. Okay, hamna shida, niambie kama anakusumbua, mi huyu namuweza. Sasa wakawa wanakula zao viclips clips pale huko wanatazamana, kulikuwa na kama ka feeling fulani hivi. Mshikaji yupo chumbani kwake hapo anamwaza sana dada, anasema yani nikimwangalia sura yake mbona kama nimeanza kupagawa pagawa naye hivi, sijui kuna kitu gani kati yetu, lakini acha tuone huko mbele itakuwaje. Mshikaji amekuja tena kwenye sehemu yake anaweka pombe, anakuta kuna chupa nyingine haipo. Anasema Chale, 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 yani umeanza kunywa pombe, unachukua pombe zangu. Akaambia bosi, mimi sijachukua, wewe umechukua bwana. Baada ya Jason kuondoka, Chale akawa anasema kwa kweli itakuwa kuna mtu ananichezea akili, na ipo siku nitakuja nimkamata, nikimkamata nitamuexpose huyu dada tu, mimi naona kabisa huyu ndo anakunywa kunywaga hizi pombe. Wakati mwingine tunamuona mshikaji pamoja na sister hapo Bella wanaangalia zao movie huku wanakula zao viclips, yani maisha matamu, maisha mafupi baby, kunywe kunywe cholo utazeeka, ai usibane bane sana utazikwa naye, enjoy life is too short. Haya bwana, so tuendelee. Mshikaji baada ya kuingia chumbani kwake akawa anasema huyu mwanamke kwa kweli nishaanza kuvutiwa naye, nimeanza kumpenda, yani kuna vitu hivi nikimwangalia vinanijia kichwani, kwa kweli kuna kitu inabidi nifanye hapa. Sasa siku hiyo mshikaji alikuwa anatoka zake mazoezini, anakuja hapo huku nyuma ya nyumba anaona kuna vipisi vya sigara, anasema ah, Chali, Chali njoo hapa, yani siku hizi umeanza kuvuta sigara nyumbani kwangu eh, alafu unaacha acha vipisi vya sigara visambae sambae. Akaambia bosi, mimi sijafanya hivyo. Akaambia ni wewe, ni wewe ndio umefanya hivi Chale. Akamwambia sasa kuanzia leo yani nitakuonesha wewe, kwanza na kupunguzia mshahara, alafu upo kwenye hatari ya kufukuzwa kazi. Mshikaji kabidi aje hapo aombe sana msamaha, anaambia bosi, mimi sijafanya. Akaambia sasa wewe nitakuchunguza kwa makini kuhakikisha anajua kama umefanya au hujafanya. Wakati mwingine pia anakuta chupa hapo hazipo. Akaambia Chale, kwa kweli ninashindwa kuelewa nini kinaendelea, mbona chupa zangu zinapungua tu kila siku, pombe zangu zinaondoka. Chale akaambia bosi, hapo inabidi uweke CCTV camera kwa sababu mimi sijaiba, nakwambia ukweli kabisa. Wakati huu tunaona mshikaji yupo zake hapo anapiga zake kinywaji, yupo na dada wanazungumza, get to know each other, wanaambia vipi, lakini una enjoy kuwa hapa? Akaambia na enjoy. Akaambia nasubiria tu uwe sawa ili nikutanishe na ndugu zako, napambana kuhakikisha kwamba wanafahamu na wanakuja kukuchukua. Akaambia mimi najisikia vizuri kuwa na wewe hapa, ni kama tumefahamiana tangu mwanzo kipindi hiko. Wakati mwingine tunamuona Chale hapo ameenda sebuleni, naye ameona kama kuna kitu hakipo sawa, so akawa amenyata amenyata mpaka sehemu ambayo huyo dada anakaa, akamkuta na kunywa zake pombe huku anavuta sigara yani, alafu dada anacheza, akasema oh, sasa Elewa, kumbe pombe anakunywa huyu. Akawa ameingia ndani pale ghafla, lakini alivyoingia akawa haoni kitu. Yaani dada pombe ameificha, haijulikani hata ipo wapi. Akaambia nimekuona muda sio mrefu unakunywa pombe, niambie pombe ipo wapi? Dada akaambia hivi una akili sawa sawa kweli? Na naona kabisa unifuatilia sana, yaani upo karibu sana na mimi. Sasa nikwambie tu, usipokuwa makini naweza nikakufukuzisha kazi kwa sababu umeingia chumbani bila kupiga hodi, kwanza ni kama unataka kunibaka hivi. Ah, Chale baada ya kuambiwa vile akawa ameondoka zake. Baada ya Jason kurudi tu akawa amemvaa hapo, naambia Oga, nimejua nani ambaye anachukua pombe. Yule mwanamke ambaye yupo ndani yeye ndo anakunywa zile pombe, kumbe nimemuona kwa macho yangu. Akaambia sasa sawa, kama umemuona nigee ushahidi. Ah, sina ushahidi lakini nakwambia macho yangu mimi, macho yangu ni kama kamera, TV kamera hizi. Nimemuona kwa macho yangu. Akaambia kama huna ushahidi acha kuzungumza kwa sababu next time nitakufukuza kazi. Usinigombanishe gombanishe bwana. Mwenyewe nishaanza kulipenda tunda ile. Akaambia Oga, Oga. Akaambia ndio hivyo. Jamaa ameingia ndani anazungumza na sister hapo. Moyoni anasema kwa kweli hawezi kunywa pombe. Hawezi kufanya hivyo kabisa. Anamsingizia tu. Yaani Chale ni mpuuzi sana. Vile vitu anafanya yeye alafu anamsingizia mtoto mzuri. Sasa hapo tunamuona sister anapiga zake sigara yani. Ametulia mwenyewe. Kwa bahati mbaya Chale alikuwa anafungua mlango ndo akamshuhudia akasema na alai, niambie ni uongo. Na alai ni uongo jamani. Kumbe unavuta sigara. Sikujua hili. Yaani wewe ndio umefanya vitu vyote, unakunywa pombe, unavuta sigara alafu unanisingizia mimi. Ni yako nifukuzwe kazi. Naenda kuchukua simu yangu nikupige hapa ili nimuoneshe Oga.
Je, unasumbuliwa na presha, matatizo ya nguvu za kiume, mafuta yaliyozidi mwilini na kisukari? Edma Dodoma Product wanakuletea dawa maalum zitakazokuwezesha kuondokana na tatizo hilo moja kwa moja. Dawa zao hazina kemikali na zinapatikana Tanzania nzima. Piga namba ya simu ya 0753 36 11 41 uweze kuhudumiwa leo, au watafute Instagram, andika edmark_dodoma_product waweze kukuhudumia leo.
Sasa wakati amefika tu mlangoni anapinduka hivi, dada tayari kashapotea, anasema na alai. Yaani si alikuwa hapa muda sio mrefu. Ah, huyu dada ni mchawi au mbona sielewi? Baada ya Chale kurudi akamwambia chief, vipi, salama salama. Dada ameenda pale akamkumbatia mshikaji. Chale hawezi kusema chochote kwa sababu hana ushahidi na aliambiwa kuwa inabidi apate ushahidi kabla ya kufanya jambo lolote. Sisi tunamuona muda huo yupo zake hapo chumbani kwake anajilemba lemba yani kwa ajili ya kwenda kumuona mshikaji. Baada ya kujilemba lemba pale akawa amechukua baadhi ya pesa ameziweka pembeni, alafu ametoa laini ameweka kwenye simu, lakini akawa amegundua kuwa kuna mtu anamfuatilia kwao, akaenda pale akachungulia, alafu akaja akapretend kuwa amelala. Sasa kumbe Chale ameingia hapo anataka kama kumshika hivi. Dada ndo akashtuka akaambia, kwa unifuatilia? Unataka kunibaka eh? Leo unaingia chumbani kwangu bila kupiga hodi. Akaambia samahani. Sasa nikwambie tu, wewe upo kwenye hatari ya kufukuzwa kazi kwa sababu nikimwambia Jason hili ambalo umelifanya is obvious, lazima tu atakuondoa kazini. Sasa hii siku tunamuona sister hapo analalamika, anasema baba calm down now, calm down, make I talk. Yaani anazungumza kile Kinigeria cha mtaani kabisa kile. Alafu hapo akiwa na Jason anazungumza kile Kiingereza safi. Tunagundua kwamba sister huenda hapo alikuwa na mission yake, sababu huyo mshikaji ambaye alikuwa anazungumza naye kwenye simu anamwambia kuwa hey, tulia tulia, kila kitu kipo sawa, mimi nitawapa address, mtakuja, mtakuja usijali. Sasa baada ya kukata simu akawa anasema mbona kama nimeanza kumpenda mshikaji, badala ya kufanya kazi ambayo nimeletewa hapa nimeanza kufollow in love kwake, nini kinaendelea? Inabidi nijishikilie. Wakati mwingine tunaona anafanya zao mazoezi hapo, mshikaji anamshika dada, akashika kiuno pale, dada na makusudi jamani, ai, napata ushungu hatari sana. So mazoezi yanaendelea huku mshikaji wetu Chale anashuhudia tu, anasema Oga inabidi awe makini sana huyu mwanamke, inaonekana kabisa amekuja hapa kwa ajili ya kitu fulani. Huyu mwanamke sio mtu mzuri hata kidogo. Mshikaji ameingia chumbani kwake hapo, anasema kwa kweli nimeshindwa kabisa kuvumilia, siwezi kuendelea kuficha hisia zangu, lazima nimfuate na nimwambie ukweli, lazima, siwezi jamani. Akawa ametoka chumbani kwake haraka, lakini huku dada naye anaonekana pia anasema jamani, nimeshindwa na mimi nimekuja kwa ajili ya kazi, lakini moyo wangu ushaanza kumpenda huyu jamaa, natamani aondoe kivitu fulani vilivyo ndani yangu, kuna vitu inside natamani aviondoe jamani, natamani aviondoe. Sasa baada ya muda tunamuona mshikaji ameingia, akawa amemfuata dada, anaambia kwamba kwa kweli moyo wangu umekupenda, nakupenda sana Bella, naomba tuwe pamoja. Bella naye akasema hata mimi pia nakupenda. Baada ya pale mshikaji akazama akapata juisi ya miwa, hatari sana, vitu sana vikapigwa, ududududu mwingi ukapigwa, vitu pale vikapigwa, papi mananasi, papi p didi, ai aga balansi aga aga. So akawa amesogezana hadi kitandani pale, wakawa wanaendelea kufanya mambo yao. Mimi na yeye hatujui ni mambo gani, tuache mambo ya watu wazima, tuendelee na vitu vingine. Baada ya pale, kesho yake asubuhi, sister hapo yupo anajadili kwenye nafsi yake kwamba inawezekanaje nimeanza kumpenda huyu mwanaume, mbona kama naenda kupoteza kazi eh? Sasa nagundua kwamba sister alikuwa na kazi maalum ambayo ameletewa hapa, lakini tayari penzi lishakuwa paja. Kwa hiyo wapo zao hapo, vicheko kama vyote, makisi kama yote. Chale natazama tu anasema jamani, Oga hapa kuna kitu anafanyiwa hapa, sio bure. Yani Oga ni kaka kaka, hapa kuna kitu anafanyiwa, sio bure. Yani kuna vitu vinaendelea ambavyo sio sawa. Huyu mwanamke ana mission Yake maalum hapo, Oga inabidi awe makini sana. Lakini mshikaji Jason naye alishaanza kupata wasiwasi. Siku hiyo yupo zake hapo kitandani, akawa anasema kuna vitu vingi sana vimetokea baada ya huyu dada kuingia kwenye hii nyumba, inabidi niangalie background yake vizuri kabisa kugundua yeye ni nani, kwa sababu hiyo vitu ambavyo vinatokea sasa hivi huko mwanzo havikuwahi kutokea. Pombe kuibiwa, vipisi vya sigara, sikuwahi kumuona Charlie akiwa na tabia hizo. Charlie ni mtu ambaye namuamini sana, hawezi akafanya hivyo. Huyu dada itakuwa kuna kitu ananificha, kwa hiyo inabidi nidige deeper ili kutazama yale ambayo yamejificha nyuma ya panzia. So baada ya hapo tunaona mapenzi kama yote yanazidi kuendelea, makisi, malavidavi, kila kitu, vitu vyote vinaendelea hapo katikati. So hiyo siku akawa amewatoa out, amemchukua yeye, amemchukua Charlie, ameenda nao mahali hivi kwa ajili ya ku refresh mind, lakini lengo lilikuwa ni kupisha mafundi ambao watakuja kuweka CCTV camera, kwa sababu yes alikuwa anahitaji kujua ukweli wa huyo sister. Kwa baada hapo kweli bwana, mafundi waliweka CCTV camera na mshikaji akawa anatazama hapo, anakaa anasema mbona kama hakuna kitu, yani mbona kama kila kitu kipo sawa. Huyu sister nilisema mimi sio mtu mbaya, naamini hakuna kitu ambacho kitatokea. Kuna hiyo siku sister usiku yupo zake chumbani kwake hapo, hamu ya pombe imemjia, akasema hapana, siwezi kuvumilia. Ametoka sebuleni kwenye kiti chake cha kuzunguka, anapiga zake sigara huku pombe inanyua kidogo kidogo, alafu akawa anapuliza na perfume ili kuondoa ile harufu. So mambo yanaendelea, alafu hiyo ni sigara au weed hiyo au sigara kubwa. Basi bwana, mambo yanaendelea, lakini kumbe Jason alikuwa anatazama huko kwenye CCTV camera, akawa anamuona kabisa dada anafanya vitu vyake pale, akawa amesema wow, jamani haiwezekani. Huyu si alikuwa anasema hawezi kunywa pombe kali sijui na vitu gani huyu. Kwa baada ya kumuona pale akawa ameshuka shuka, akawa amemshtua. Wewe dada akawa ameshtuka sana, akamwambia no, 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 naomba nisamee, nitaelezea. Sasa wakati ule Charlie nendo ametoka chumbani kwake akawa anacheza pale, nilisema huyu dada sio mtu mzuri, nilisema oga, nilisema oga, nilisema oga. Huyo sister akawa amesogea pale, anaambia naweza nikaelezea. Mshikaji akamshika kwenye kichwa akamwambia sogea, sitaki kabisa kusikia chochote kutoka kwako. Kumbe wewe unakunywa pombe, unavuta masigara eh? Ikabidi akae naye chini. Sister ndo akawapa story sasa, akaambia mimi hapa nilianza kufanya hii kazi nikiwa na miaka 10. Kazi yenyewe ni hivi, naenda najigongesha ama na approach wanaume ambao wenye pesa, baada ya hapo na waibia. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kwamba mimi nakaa humu ndani nachora ramani kila kitu, wakija hapa wanaweza wakakuonyeshea bastola, unawapa kiasi cha pesa ambacho kinahitajika, then baada ya hapo mimi napotea na hao washikaji wanapotea, kisha napewa mimi malipo yangu. Lakini baada ya kuingia hapa na kuanza kuishi na wewe, nikajikuta kuwa nakupenda, nimeanza kukupenda yani, na moyo wangu umefollow kwako, na ndio maana mpaka sasa sijafanya chochote kile ambacho kinaweza kikakuumiza. Charlie akasema bosi, usimsikilize sana huyo muongo muongo sana, nilikwambia sio mtu mzuri, si unaona sasa. Jason akamwambia Charlie, hebu nenda chumbani kwako, nenda chumbani kwako. Charlie akawa ameondoka. So mshikaji akawa amemtazama pale, hajazungumza chochote mpaka sasa. Ikabidi aingie naye ndani hapo, akamwambia kwa hiyo wewe ndio umefanya hivi vitu, wewe uliamua kabisa kuwa kwenye hizi biashara. Akamwambia mimi sikuchagua ya maisha, nilikuwa na miaka 10 wakati naanza kufanya, babangu na mamangu wote walifariki, ningefanya nini? Sikuwa na choice, ilinilazimu kufanya hiki ambacho nimefanya lakini nipo tayari kubadilika, nipo tayari kabisa kubadilika. Humu kwenye laini na kiasi cha pesa ambacho walinilipa karibia na hela milioni 15, nahitaji kuzitumia hizi kwa ajili ya kuanzisha biashara na kuanza maisha mapya kabisa. Na kuomba unisaidie, na kuomba unielewe. Jamaa akawa ameondoka zake pale. Jamaa ameingia ndani akawa anasema siwezi kumwacha aende, kwa kweli nampenda sana, moyo wangu umejikuta ukiwa attached sana yeye. So akawa ameingia ndani hapa akamwambia kwa sasa nimefikiria vitu viwili ama vitatu. Kwanza inabidi uende kwenye soba kwa ajili ya kuacha mapombe na sigara na vilevi vingine, lakini pia inabidi uende shule ufanye vitu vyote hivi, na baada ya hapo tunaweza tukazungumza lugha moja. Akawa anataka kumshika mshikaji, akamwambia hapana, usifanye hivyo. Jamaa akataa kabisa kushika. So sister ikabidi akubali na yote, inabidi aende soba, inabidi aanze shule. So safari ya mabadiliko ndo ikaanzia hapa. Maisha akawa anaendelea, sister akawa ana fight kila siku kuhakikisha kwamba anakuwa mtu bora, anasoma, anywi pombe, anafanya kila kitu kiusahihi ili kumimpress mshikaji, kwa sababu anampenda sana. Mwanamke anayekupenda atakubali kubadilika kwa ajili yako. So lakini pia akawa anasema kila siku ninajaribu kumsogelea Jason, hataki kabisa kunisogelea, itakuwa nipendi tena. Akawa na mawazo hayo. So maisha yanaendelea kila siku, jamaa akirudi anamwambia bwana, nimefaulu mitihani, lakini mshikaji haonyeshi kabisa kujali, yani anafundishwa hapo kuendesha gari. Maisha mengine yanaendelea. Kuna siku akamfuata akamwambia, yani siku hizi hauzungumzi kabisa na mimi, kwa kweli moyo wangu unaumia, nakuomba usinifanyie hivyo, najua nilikosea, lakini nimebadilika sasa, mimi ni mtu mpya. Huyo jamaa akamwambia, kwa kweli nilikuwa nakupima tu, lakini kiukweli hata mimi mwenyewe nakupenda sana. So wakawa wamehagiana pale, Chale nakuja kwa juu hapo nakuta watu wameshaagiana, nasema kwa hiyo wameshapatana, mbona maisha yangu yatakuwa magumu sasa hapa nitafute tu vilago. Mshikaji anamwangalia dada kwenye CCTV camera hapo anasoma, akawa anasema kimoyomoyo, sikudhania kwamba anaweza kuchukulia serious mambo ya kusoma hivi. Basi bwana, kuna hiyo siku akamuita Chale hapa akamwambia, Chale, kuanzia leo safari yako kama mfanyakazi wangu mundani imeisha rasmi. Chale akapiga magoti anaambia, Oga nisamee, nisamee Oga, sijui kanifukuza kazi, mimi sina maisha na mtoto mdogo. Jamaa akaenda akainua simu yake pale akatoa hiyo karatasi akaambia, hiyo ni cheki ya hela milioni 20, chukua nenda kafanya biashara yoyote ambayo unahitaji ili uendeshe maisha yako. Jamaa akasema na lai, Uongo huu jamani, uongo. Akawa amemkumbatia mshikaji pale. Amefurahi sana juu ya kile ambacho kimetokea. Imepita mwezi mmoja sasa au wawili hapo, tunaona wapo zao na furaha. Dada amekuja na anambia nimefaulu mtihani. Mshikaji akamwambia I'm proud of you, na naamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa kuanzia sasa. Alafu akapata juisi yake ya miwa pale ambayo inatengenezwaga na ile mashine ya kuzunguka. Basi bwana, maisha ni matamu, maisha ni mazuri na kila kitu kipo sawa. Siku hiyo wakawa na toka zao out, mapenzi kama yote, wamevaa viguo fulani vya uchokozi, viguo vya kuchamba umbea. Baada ya hapo hapo kwenye gari hapo, jamaa anakumbuka siku ya kwanza ambayo alikutana na huyo sister, alipomgonga pale akamnyanyua akamuingiza kwenye gari na kumpeleka nyumbani kwake ambako anaishi naye mpaka sasa. So mzigo ukawa unaishi hapo. Niambie umejifunza nini kwenye hii movie ya leo, niandikie kwenye comment hapo. Lakini kumbuka ukiandika comment basi unajiweka kwenye nafasi ya kushinda bando la GB 10 ambalo linatoa kila mwisho wa mwezi kupitia hapa hapa Digala Recap Production. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri wezavyo.